Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara kuhusiana na mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF. Hapa tukienda kumwongelea ndugu wakili Kichere Mwita, ambapo kwa upande mwingine ifahamike katika siku za karibuni tuweza kumshuhudia wakili Kichere Mwita aliweza kuzungumzia kuhusiana na Haji Sunday Manara kufungiwa kuto kujihusisha na soka ama mpira wa miguu Tanzania kwa muda wa miaka miwili na kutozwa faini ya milioni 20 kwa kile kinachodaiwa kwamba aliweza kurushiana maneno na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia katika mchezo wa fainali uliochezwa katika jiji la Arusha, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo mara baada ya video kuvuja zikimuonyesha Manara akitupiana maneno na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, basi kamati ikaweza kukaa na kutoa hukumu kwa bwana Haji Sunday Manara kufungiwa kuto kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miaka 2 na kutozwa faini ya milioni 20. Kumbukwe bwana Haji Sunday Manara katika shughuli zote zile za kimichezo ambazo zinasimamiwa na TFF, basi Manara hatoruhusiwa kushiriki, ikiwepo na ile siku ya maadhimisho ya kilele cha siku ya Yanga Day itakayofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, basi bwana Manara hatoruhusiwa kujihusisha ama kuongea ama kwenda kutangaza, kwa sababu ukiangalia shughuli ile inafanywa na Yanga na Yanga wako chini ya TFF. Kwa hiyo Manara hatoruhusiwa kujihusisha na sheria hiyo, labda ingie tu kama mshabiki na si kwenda kuongea ama kuongelea mpira. Kwa hiyo kwa upande mwingine, mara baada ya sakata hili kuibuka, tukaweza kumshuhudia bwana Haji Sunday Manara kwa upande wake naye aliweza kuibuka na kujitetea kwamba yanayozungumziwa ama jinsi ambavyo ameweza kufungiwa kwa kushutumiwa kumtupia maneno machafu rais wa TFF, basi Manara ameweza kukanusha taarifa hizo. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo ameweza kuposti kipande cha picha kikimwonyesha ndugu Kichere Mwita ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili TFF akiwa ameshika makaratasi na makaratasi hayo huku akiwa ameshika kipande cha sigara, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe mzito unaosema hivi: Kamati ya maadili TFF wakati inakwenda kusoma hukumu yangu iliyojaa dhulma ilisema eti nilikwenda uwanjani na pakti ya embasi na kiberiti cha gesi ambavyo hadi sasa hatujui kwa nini waliamua kuongea vile na vina uhusiano gani na shauri langu. Sasa mwenyekiti wa hiyo kamati iliyosoma hukumu yangu akiwa ndani ya ofisi za shirikisho, tena akiwa anaongea na wanahabari katika moja ya mikutano yake aliingia huku anavuta shisha, sigara. Imagine mnanituhumu mimi kuja na pakti ya embasi huku nyie mbele ya kamera za media mnakwenda na misigara mikubwa mikubwa ambayo hata hatujui ni tumbaku za aina gani zimo ndani yake. Maadili ya wapi hayo? Au ni Haji tu na embasi zake za uongo uongo? Okay, ndio wakubwa wetu wao wanaotuongozea vyombo vyetu vya kimaadili. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara siku ya leo akimshutumu ndugu mwenyekiti wa kamati ya maadili wakili Kichere Mwita kuhusiana na kuingia na sigara katika moja ya mikutano yake. Bwana, nenda eneo la comment kwa hiki alichokiongea Manara na jinsi ambavyo Manara ameweza kufungiwa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.